Ninawasalimu wapenzi watazamaji nikiwa na matumaini kwamba wikendi yenu inaendelea kwa njia iliyo shwari. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Yale ambayo yameweza kutufikia kwenye kituo chetu cha habari, wapenzi watazamaji, ni kwamba jaji mkuu wa mahakama ya Makadara Law Courts ambaye aliweza kupigwa risasi mnamo siku ya Alhamis kipindi vikao vya mahakama vilikuwa vinaendelea, ameweza kuiaga dunia hii leo siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024. Jaji huyo ambaye anatambulika kwa jina Bi Monica Kivuti aliweza kuaga dunia, wapenzi watazamaji, kutokana na majeraha ambayo aliweza kupata kutoka kwa risasi ambayo aliweza kupigwa na afisa mmoja kutoka upande wa Kericho Londiani Police Station, baada ya jaji huyu ambaye ni marehemu sasa kuweza kutoa uamuzi ambao haukuweza kufurahisha huyu afisa wa polisi. Nanielewa? Baada ya Jaji Monica Kivuti kuweza kupigwa risasi ya kifua, wapenzi watazamaji, pamoja na risasi ya nyonga, aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Nairobi Hospital ili kuweza kupokea matibabu spesheli. Na nielewa, lakini kwa bahati mbaya ameweza kufariki hii leo siku ya Jumamosi. Akiwa anathibitisha tukio hilo la Jaji Monica Kivuti kuweza kuaga dunia, Jaji mkuu ambaye ni Bi Martha Koome ameweza kusema kwamba mwili wake Monica Kivuti umeweza kuondolewa katika hospitali ya Nairobi Hospital kisha ukaweza kuelekezwa katika chumba cha kuhifadhi wafu cha Lee Hospital, kipindi ambapo familia yake Mama Monica Kivuti wameanza maandalizi ya kuweza kumpumzisha mpendwa wao ambaye aliweza kuaga dunia kipindi ambapo alikuwa anaendelea na kazi ya ujaji. Mnamo siku ya Alhamisi, nikiweza kuwapea kwa muktasari, Bi Monica Kivuti alikuwa anasimamia, unaelewa, magistrate yeye ndiye anasimamia na kuweza kusikiliza kesi, kisha anaambiana jinsi ambavyo uamuzi utatolewa. Mnamo siku ya Alhamisi, Jaji Monica Kivuti alikuwa anasikiliza kesi yake Jennifer Wairimu ambaye aliweza kutuhumiwa kwa kuweza kupata hela kwa njia ambazo sio za halali. Siku hiyo ya Alhamis, Wairimu Jennifer ambaye ni mshukiwa mwenye aliweza kusababisha sasa mpaka Bi Monica Kivuti kuweza kuaga dunia, alikuwa ameweza kuiomba mahakama kwamba iweze kumwachilia kwa dhamana ama kwa dhamana, cash bail, but mahakama iliweza kukataa. Jennifer Wairimu alikuwa amefika mahakamani Makadara Law Court akiwa amewekewa hewa, yaani kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba she was on oxygen. Alikuwa amesema kwamba hajihisi vizuri na yeye alikuwa ni mgonjwa wa saratani. Maybe jaji akaweza kuona akasema kwamba maybe ni vipindi vimeweza kuundwa, kwa sababu kitu ambacho kiliweza kufanya Jaji Monica Kivuti kukataa kuweza kumwachilia Jennifer Wairimu kwa bondi, kwa dhamana, ni kwamba hapo awali Bi Jennifer Wairimu, sasa mshukiwa Alikuwa amekataa kufika mahakamani ili kuweza kusomewa mashtaka. Lakini sasa hiyo siku ya Alhamisi alipoweza kufika mahakamani, alieleza kwamba yeye ni mgonjwa wa ugonjwa wa saratani, nikimaanisha kansa, na aliweza kufika mahakamani akiwa amewekewa oxygen ambayo ilikuwa inamsaidia kuweza kupumua. Lakini jaji baada ya Wairimu kuweza kumwomba kwamba nifungulie ama niachilie kwa dhamana niende hospitalini kuenda kupokea matibabu, jaji aliweza kukataa. Bi Jennifer Wairimu alikuwa ametuhumiwa kwamba aliweza kuhusika kwenye njia za kupata hela ambazo ni shilingi milioni 2.9 kwa njia ambazo sio za halali. Kwa hivyo jaji ambaye ameweza kuaga dunia Monica Kivuti akaweza kuagiza kwamba Monica, yani Jennifer Wairimu, asiachiliwe kwa dhamana bali aweze kufungwa katika jela ya Lang'ata Women Prison akingojea tarehe 27 mwezi huu wa sita, kipindi ambapo tena mahakama itaweza kurejelea kesi yake upya, waweze kuisoma ama kuweza kuisikiliza upya, waangalie ushahidi. Na niona ladies and gentlemen, sasa baada ya jaji huyu magistrate huyu Monica Kivuti kuweza kuamua hivyo, kumbe bwana ya Jennifer Wairimu ambaye ni polisi inspector upande wa Londiani Police Station Kericho County alikuwa ametoka upande wa Kericho na akaja mpaka upande wa Makadara, mahala ambapo kesi ya mke wake ilikuwa inasomwa. Baada ya huyu jaji Monica Kivuti kuweza kukataa kuachilia mke wake kwa dhamana kwa sababu ni mgonjwa, Bwana Kipchirchir Kipruto ambaye sasa ni afisa wa polisi aliweza kukasirika na kuweza kutoa bastola yake kisha akampiga risasi huyu Monica Kivuti mwenye ameweza kuiaga dunia siku ya leo. Kipindi hicho hicho siku ya Alhamisi, kipindi ambapo huyu Kipchirchir Kipruto aliweza kumpiga Monica risasi, naye aliweza kuuawa pale pale mahakamani kutokana na kwamba mahakama iko na ulinzi wake. So wale walinzi wa mahakama wakaweza kutoa bunduki zao wakampiga risasi papo hapo na kuaga dunia. Bi Martha Koome, Chief Justice, ameweza kutoa ripoti ikiwa inahakikisha kwamba Monica Kivuti, jaji wa mahakama ya Makadara, ameaga dunia. Jinsi ambavyo naona hapo, Jaji Martha Koome akasema hivi: "It is with heavy heart that I inform the nation that Honorable Monica Kivuti, Principal Magistrate Makadara Law Court, has lost the fight against the extensive injuries sustained during an open gun attack in court. We condole with the family, friends, and the entire judiciary fraternity during this very difficult period of mourners. The judiciary family stands in solidarity during this deeply traumatic time and calls for sensitive and compassion as we share in grief. A comprehensive statement by the judiciary leadership team, which is in a meeting presently, will issue a statement shortly. May Honorable Kivuti's soul rest in eternal peace. CJ Martha Koome." Huyu ni Martha Koome ambaye aliweza kuhakikishia taifa kwamba ni kweli Jaji Monica ambaye aliweza kupigwa risasi ameaga dunia. Ladies and gentlemen, kabla hatujaweza kulizungumza hili na tuweza kupeana maneno yetu ya mwisho, wacha tu niweze kukuomba, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi, upige subscription, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Wapenzi watazamaji, Hapa hivi sitaki kutetea mahakama na sitaki kutetea polisi na sitaki kutetea mshukiwa. Number one, ladies and gentlemen, huyu Jennifer Wairimu ambaye ni mshukiwa wa kupata pesa shilingi milioni 2.9 kwa njia ambazo sio za halali, alikuwa amefika mahakamani akiwa amewekewa oxygen. Jaji Monica Kivuti aliweza kufanya makosa kwa kuweza kuamuru kwamba aweze kufungwa katika mahakama ya wanawake, katika seli ya wanawake ya Lang'ata Prison. Angalau angeamuru kwamba kwa sababu Monica mara ya kwanza, yani Jennifer mara ya kwanza alikuwa amekosa, amefeli kufika mahakamani kwa sababu ya ugonjwa, angeamuru huyu Jennifer aweze kutolewa mahakamani chini ya ulinzi mkali, apelekwe mpaka hospitalini, alengwe, aweze ama iweze kubainika iwapo yeye ni mgonjwa. Vile vile aone kama ni ukweli ako na ule ugonjwa wa saratani ambao anasema. Alafu wakipata kwamba yeye ni mgonjwa, huyu Jennifer Wairimu aendelee kupokea matibabu pale hospitalini. Because tumekuwa tukiona wafungwa wengi wanapokea matibabu hospitalini wakiwa wamefungwa pingu. Sio mbaya kupokea matibabu wakiwa wamefungwa pingu, ili angalau Monica na yani Jennifer na yeye aendelee kupokea matibabu. Number 2, nakosoa huyu afisa wa polisi mwenye aliweza kupiga Monica Kivuti risasi. Kwa sababu gani, ladies and gentlemen? Hapa nchini tuko na njia nyingi za kuweza kupata haki. Mfano, kama mahakama imeweza kuamua kesi yako kwa njia ambayo sio nzuri, ambayo haijaweza kukuridhisha, kitu ambacho angefanya ni moja, angewacha hiyo siku ya Alhamisi iishe. Of course, atakana kwamba Jennifer Wairimu ataenda kupitia wakati mgumu kule kwa seli. Ijumaa aende katika mahakama ya rufaa, Court of Appeal, aseme aje, mpendwa wangu aliweza kupelekwa pale kwa seli, but ni mgonjwa, naomba tuweze kumtoa hapa tumpeleke hospitalini akiwa chini ya ulinzi wa polisi, aendelee kupokea matibabu kipindi ambapo anasubiria aweze kupata hukumu yake. I'm not advocating kwamba watu wafanye makosa, but we are trying at least to get the solution. Mahakama chini ya Jaji Monica wangeamuru kwamba huyu Jennifer apelekwe apokee matibabu akiwa chini ya ulinzi mkali. Vile vile huyu bwana Kipruto Kipchirchir kama aliweza kuona mke wake ameweza kufungwa wiki moja akisubiria tarehe 27 kesi iweze kusikilizwa, angefuata njia ambazo zinahitajika kikatiba. Yeye ni afisa wa polisi, anajua njia za kikatiba. Angengoja hiyo Thursday iishe, Friday akimbie mahakamani na mawakili waende wamchukue Jennifer Wairimu hospitalini. Sasa ona basi, Monica ameweza kuiaga dunia, Kipruto Kipchirchir na yeye ameweza kuiaga dunia. Sasa hivi ni wakati mgumu kwa hizi familia mbili, endapo hizi familia mbili zingefuata njia ambazo zinahitajika. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. That was my take. Please subscribe. Let's meet to the next video.